Zangu, maudhui katika khutba yetu ya leo, ikiwa tupo katika tarehe mosi ya mwezi wa mfunguo sita, mwezi ambao kwamba amezawa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, tutakumbushana katika moja ya mambo muhimu sana, katika moja ya mambo ambayo kwamba yamesahaulika mno katika umma wa leo, jambo ambalo ndiyo chakula cha roho ya Muislamu, jambo ambalo lau mtu atataka mambo yake yatengenee katika dunia na akhera, ni lazima aamiliane na asuhubiane na jambo kama hilo. Na jambo lenyewe si lolote, ni jambo la kumdhukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Dhikrullah ndiyo atakuwa maudhui ya khutba yetu ya leo, umuhimu wa kumdhukuru Mwenyezi Mungu, na hususan tutabezi katika umuhimu wa kumdhukuru Mwenyezi Mungu baada ya swala ya faradhi. Ndugu zangu Waislamu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala suala la kumdhukuru yeye amelitaja katika sehemu nyingi mno katika Qur'an. Mwenyezi Mungu huyo huyo suala la malipo ya kumdhukuru yeye amefikia kuto kuyaeleza namna ukubwa wa malipo anayoyapata mtu kwa kumdhukuru yeye. Hii ni kuonyesha dhikri ya kumdhukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni jambo muhimu sana. Mwenyezi Mungu atuambia katika Qur'ani, na hii ni amri, ya ayyuhalladhina amanu, sikiza maneno ya Allah, ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao mmeamini, udhkurullaha dhikran kathira, mtajeni Mwenyezi Mungu tena kumtaja kwa wingi, wasabbihuhu bukratan wa asila, na mumsabihi Mwenyezi Mungu asubuhi na jioni. Katika aya hii Mwenyezi Mungu anawahutubu wale walioamini. Waislamu katika ulimwengu wako wengi sana, lakini si wote waliofikia daraja ya imani. Sasa Mwenyezi Mungu anawaambia waja wake waliomwamini yeye, ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao mumeamini, kuniamini mimi Mungu, mkaamini malaika wangu, mkaamini vitabu vyangu, akhera, mitume yangu, mkaamini vitu vyote. Kisha baada ya kuwaita anawapa amri, udhkurullaha, mtajeni Mwenyezi Mungu, mdhukuruni Mwenyezi Mungu. Tena Mwenyezi Mungu hakuishia kuamrisha wamtaje tu, akamalizia kwa kusema dhikran kathira, mtajeni Mwenyezi Mungu tena kumtaja kwingi. Bimaana muda wa Muislamu auchakaze au malize katika kumtaja Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa wingi. Wasabbihuhu bukratan wa asila, na mumsabihi Mwenyezi Mungu asubuhi na jioni. Baada ya maneno haya, mtiririko huu wa maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ulitosha mtiririko huu kwa Muislamu kuingia katika moyo wake kwamba Allah ananiamrisha mimi kufanya jambo hilo. Ilitosha Muislamu afungamane na ile amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa mikono yake yote, kwa sababu amri yenyewe imetoka kwa Mola wake, Mola ambaye amemuumba, ampa riziki, ampa pumzi, wala halipi. Lakini kwa masikitiko yaliyokuwa makubwa kabisa, umma wa Kiislamu wa kileo umetumbukia katika dimbwi baya la kuona kumtaja Mwenyezi Mungu katika maisha yao ni jambo lililopitwa na wakati. Imefikia wakati mpaka hii dhikri, baadhi ya adhkari zinaonekana kuwa ni ngeni, yaani tunafikia kwamba hazijulikani kabisa, kwamba mtu akiambiwa bwana hii pia ni dhikri, mtu anashangaa, hii pia nao ni dhikri, mbona sijai kusikia? Ni kwa sababu maisha yetu yako mbali na kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mfumo wa maisha yetu tumeutengeneza kwamba kumtaja Mungu mpaka tuwe misikitini. Tukiwa nje ya misikiti hakuna tena muda wa kumtaja Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyewe Mwenyezi Mungu anatuamrisha tumtaje yeye, tena tumtaje sana, na wala tusitosheke katika kumtaja, bali tumtaje asubuhi na jioni. Katika aya nyingine Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia katika Suratul Baqara.
Aya ya 152, fadhkuruni adhkurukum washkuruli wala takfurun, nitajeni mimi na mimi pia nitawataja. Allah anatuamrisha tuambia, fadhkuruni, nitajeni mimi, mkisha nitaja na mimi pia nitawataja. Mwanachuoni mmoja katika wanachuoni wakubwa akiitwa Iyadhul Qarni, katika kitabu chake La Tahzan, alipoiweka aya hii katika mtiririko wa maneno kuielezea, akasema hii dhikri ina manufaa mengi sana, mengi mno, kwa mujibu wa Qur'ani na Sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Lakini baada ya kuisoma aya hii akasema, lau hii dhikri ingelikuwa haina manufaa yoyote isipokuwa manufaa yake ni wewe kutajwa na Mungu, illa an yadhkuraka rabbuka lakafa bihi naf'a. Hii dhikri ingekuwa haina manufaa mengine yoyote isipokuwa manufaa yake eti kwamba wewe ukimtaja Mungu, Mungu naye anakutaja. Ingelikuwa manufaa yake ni hilo moja tu, basi ingelitosha kuwa ni manufaa watu wakimbilie dhikri kwa kule kutajwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini dhikri imekusanya, imesheheni manufaa mengi kabisa, na wala watu hawahitaji kabisa kuwa karibu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ili waweze kupata manufaa ya dhikri kama hizo. Watukufu ndugu zangu, dhikri ama kumdhukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni sababu ya mtu kuokoka na moto wa Mwenyezi Mungu. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama asema katika moja ya maneno yake, ma amila ibnu adama min amalin anja lahu min adhabillahi min dhikrillahi, hajapata kutenda mwanaadamu ibada yoyote ambayo ibada hiyo itamuokoa sana na adhabu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuliko ibada ya kumdhukuru Allah. Haya ni maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ibada ziko nyingi, lakini hakuna ibada ambayo anaifanya mtu ikawa ibada hiyo inamuokoa sana na adhabu ya Mungu kuliko ibada ya kumdhukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mtume maneno haya aliwaambia maswahaba zake, ikafikia wale maswahaba kumuuliza Mtume sallallahu alayhi wasallama, qalu ya Rasul Allah wala aljihadu fi sabilillah. Maswahaba akamwambia, ewe Mtume wa Allah, hata jihadi ambayo mtu anakwenda kupambana katika kuitetea dini ya Mungu, jihadi hii pia hii jihadi haiwi karibu yeye kumwokoa na adhabu ya Mungu kuliko dhikri. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, walal jihadu fi sabilillah, hata yule mtu anayepigana jihadi katika kuitetea dini ya Mungu pia vile vile hamuwezi yule mtu ambaye kwamba anamdhukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Isipokuwa Mtume akasema, illa an tadriba bisayfika hatta yanqati'a thalatha marrat, isipokuwa labda mtu apambane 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 tena mpaka ule upanga wake ukatike mara tatu. Yani kapambana upanga ukakatika mara ya kwanza, akaendelea tena kupambana ukakatika mara ya pili, hakuchoka hakukimbia, akaendelea tena kupambana ukakatika upanga wake mara tatu. Mtu huyu ambaye aliyopigana jihadi kwa kiasi hicho ndio anaweza kufanana na mtu mwenye kumdhukuru Allah. Lakini kwa maelekezo ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mwenye kumdhukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, malipo yake ni makubwa mno ambayo yatamuokoa na adhabu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuliko ibada nyingine yoyote. Inakuwaje sisi Waislamu tukakaa mbali na utajo wa Allah? Ukimuuliza mtu leo, tangu wewe mwaka huu unaanza, umepata lini wewe kukaa kitako ukasema kitako hichi na kikaa, lengo na makusudiwa yangu ni mtaje Mola wangu, ikawa kitako hicho ni cha kumtaja Mungu tu? Tena hata kama uko ndani ya gari, ukawa ndani ya gari ukasema mimi nimepata siti hii mpaka nafika safari yangu, sitosikiliza mziki, mimi sitoangalia chochote, nitakuwa namtaja Mungu. Muislamu huyu atatafuta mara ya mwisho ilikuwa lini yeye kukaa na kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Watukufu ndugu zangu, Suala la kumtaja Mungu ni jambo bora sana, kwa sababu ni jambo ambalo kwamba linatunufaisha sisi katika maisha yetu ya kawaida, na vile vile litakwenda kutunufaisha hata katika maisha baada ya sisi kufa. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama asema katika moja ya maneno yake, sab'atun yudhilluhumullahu fi dhillihi yawma la dhilla illa dhilluh, watu sampuli saba Mwenyezi Mungu atawafinika katika kivuli chake siku ya Kiyama, siku ambayo kwamba haitakuwa na kivuli isipokuwa kivuli cha Mungu. Watu sampuli saba Mwenyezi Mungu atawafunika katika kivuli chake siku ya Kiyama, siku ambayo hakutakuwa na kivuli chochote cha kutegemea mtu kujifunika isipokuwa kivuli chake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Miongoni mwa watu wa hao sampuli saba watakaofunikwa na Mungu, Mtume akasema, rajulun dhakara Allahu khaliyan fafadat aynahu min khashyati Llahi ta'ala, mtu ambaye amemtaja Mwenyezi Mungu akiwa peke yake, amekaa peke yake akamtaja Mungu mpaka macho yake yakabubujika machozi kwa kumwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mtu aliyekaa faragha akamtaja Allah, nafsi ikaingia hofu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, moyo wake ukaingia uoga, macho yake yakatokwa na machozi. Mtu wa aina hii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakwenda kumpa kivuli siku ya Kiyama, siku ambayo haitakuwa na kivuli isipokuwa kivuli chake yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu. Ni nani ambaye kwamba hataki faida kama hizi? Ni nani ambaye kwamba ana matarajio na Allah kwamba yeye akifa moja kwa moja atakwenda atakaa VIP peponi? Sasa njia ni ipi ya kupata kivuli cha Mungu? Mdhukuru Mungu. Toka machozi kwa ajili ya kumtaja Mungu. Mbona tunatoa machozi kwa ajili ya timu zetu za mpira? Tena hatukomi. Mtu anaishabikia timu yake inamuuma mpaka anajitolea machozi, lakini kesho jezi zikitoka ananunua, anafungwa tena, analia tena. Kila mwaka unalia tu, wala ukomi, hupati thawabu. Pengine ukapata na madhambi kwa kununua majijezi ambayo kwamba yana makamari ndani yake. Pengine ukapata madhambi wewe kwa kwenda kushughulika na mambo ambayo kwamba hayakuingizii thawabu, bali unaweza ukaacha kuswali kwa ajili ya jambo hilo. Kwa nini ule muda tunaotumia kulia kwa ajili ya timu zetu tusiutumie kumlilia Mola wetu, atusamehe madhambi yetu, atupandishe daraja zetu, atengeneze maisha yetu? Tuna mambo chungu mzima ambayo kwamba yanatusibu katika maisha yetu, ambayo kwamba hayana dawa yoyote isipokuwa dawa ni dhikri. Tukikaa na mashekhe watatueleza vizuri haya, tukiyajua vizuri haya tutaona kwamba kuna thamani kubwa ya mimi kama Muislamu kufanya juhudi ya hali ya juu katika kumtaja Mola wangu. Watukufu ndugu zangu, adhkari ziko sampuli nyingi sana sana na wala hazikadiriki, lakini leo insha Allahu taala nitakwenda kuelezea umuhimu, kila dhikri na umuhimu wake, lakini tutataja umuhimu ama faida ya kuleta adhkari baada ya swala za faradhi. Kama nilivyosema, dhikri ziko sampuli nyingi na kila dhikri ina umuhimu wake. Hakuna dhikri isiyokuwa na umuhimu wala faida. Kwa kuwa hatuwezi kutaja zote katika nyakati moja, leo tutabezi katika faida ya mtu kumdhukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala baada ya swala za faradhi. Watukufu wa Islamu, katika kuelezea umuhimu wa jambo hili, ulama wamekubaliana, ajma'a al-ulamau ala istihbabi dhikri ba'da salati, wamepatana wana wa chuoni juu ya kusuniwa kuleta adhkari za baada ya swala. Nasema adhkari za baada ya swala sababu sisi Waislamu mara nyingi huwa tukiingia msikitini tunaona baada ya kumaliza kuswali imamu huongoza zile adhkari, lakini maalasaf watu huzikimbia zile.
Yaani kuna mtu huyo akimaliza kuswali tu assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah, aangalia mlango wa kutokea, anachukua viatu vyake anaondoka. Tena pengine hicho anachokiondokea anachokiwahi hakina lolote, anawahi tu. Sasa kumbe kile unachokiacha pale kina umuhimu kwako wewe mkubwa ambao wewe unauhitajia kama Muislamu. Sasa ulama wamekubaliana wote bila khilaf ala istihbabi dhikri baada salati, juu ya usunna wa mtu kuleta adhkari baada ya swala. Wajaat fihi ahadithun kathiratun sahihatun, na zimekuja katika kuelezea usunna huo hadithi nyingi sahihi. Hadithi ni nyingi mno zimekuja katika kuelezea umuhimu na ubora na usunna wa mtu kuleta adhkari za baada ya swala. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama ni mwalimu mzuri, kwa sababu yeye huwa anatuongoza sisi katika kumkimbilia Mola wetu, na vile vile huwa anatuongoza sisi katika kufanya mambo yatakayotuepusha sisi na moto. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika kitabu chake alipata kuwaeleza wanafiki katika njia ya kuwadhamu. Allah alisema, innal munafiqina yukhadi'una Allaha wa huwa khadi'uhum, hakika wanafiki huwa wanamcheza shere Mwenyezi Mungu, ama wanataka kumcheza shere Mwenyezi Mungu, na Mwenyezi Mungu naye atawalipa kwa shere zao. Sikiliza vizuri. Mwenyezi Mungu akaendelea kusema, wa idha qamu ila salati qamu kusala. Anawasema wanafiki. Hawa wanafiki hawa wanataka kumcheza shere Mungu, na Mungu naye atawalipa kwa hizo shere zao. Lakini hawa wanafiki huwa wakisimama katika swala, katika sifa zao, wakisimama katika swala qamu kusala, wanasimama hali ya kuwa ni wavivu wavivu, yani hawasimami kwa nashati kwenye swala, wanasimama kama ni wavivu wavivu fulani. Kisha yurauna nnasa, wanawaonyesha watu tu kwamba wao wanaswali. Alafu mwisho akasema Mwenyezi Mungu, wala yadhkuruna Allaha illa qalila. Hapa ndio mahala ninapotaka. Hawa wanafiki sifa yao wanamdanganya Mungu, tena hawamdanganyi, wanataka kumdanganya Mungu. So Mungu hadanganyiki. Mungu naye atawalipa kwa huko kujaribu kwao kumdanganya yeye. Lakini katika sifa zao hawa wanafiki wakisimama katika swala wanasimama kimwili, wanasimama wamelegea legea kiuvivu vivu. Lakini hawa wanafiki vile vile katika sifa zao wanawaonyesha watu tu swala zao, zile ibada zao zifanya wanaonyesha watu, sio kwamba wanafanya kwa ikhlasi kwa ajili ya Allah. Lakini mwisho, wala yadhkuruna Allaha illa qalila, hawamtaji Mwenyezi Mungu isipokuwa kidogo. Leo maal asaf, hata hiyo kidogo yenyewe haipo. Kumtaja Mungu hata hiyo kidogo pia imepotea. Sasa tuangalie tusifike tukaingia katika kundi baya ambalo kwamba Mwenyezi Mungu amelitaja kama ni kundi la wanafiki kwa sababu tu ya kuacha kumdhukuru Mungu. Watukufu ndugu zangu, tuangalie faida za kumtaja Mwenyezi Mungu baada ya swala za faradhi. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam asema katika moja ya maneno yake, man qala, sikiliza kwa makini, man qala dubura salati subhi wa huwa thani rijlaihi qabla an yatakallama, yeyote atakayesema baada ya kila swala ya asubuhi hali ya kuwa yeye amekunja miguu yake kabla hajazungumza na mtu, amemaliza kuswali swala ya asubuhi afu akasema maneno haya. Sikiliza maneno ya Mtume, la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumitu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Atakayesema maneno haya ashara marati, mara 10. Yani mtu ameweza kuswali swala ya asubuhi, na ipo riwaya nyingine pia na swala ya magharibi. Baada ya kumaliza kuswali tu akasema la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah Lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumitu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Akasema mara 10 maneno haya. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema nini? Akasema Mtume, kutiba lahu ashru hasanati, mtu huyo ataandikiwa mema 10. Wa muhiya anhu ashru sayiati, na huyo mtu atafutiwa madhambi 10. Wa rufia lahu ashru darajati, na atanyunyuliwa daraja 10. Wa kana yaumuhu fi hirzin min kulli makruhin, na hii siku yake yote. Kwa mfano asubuhi amesema maneno haya mara 10, basi ile siku nzima mpaka jua linazama atakuwa katika ulinzi wa Mwenyezi Mungu kutokana na kila jambo baya. Angalia malipo anayopata mtu, atakuwa siku nzima yuko katika ulinzi wa Allah kutokana na kila jambo baya. Tena wahurisa mina shaitani, na atalindwa yeye kutokana na shaitani. Siku hiyo shaitani hatomweza yeye kumtia katika majanga. Mtume anamaliza kusema walam yanbaghi li dhanbin an yudrikahu fi dhalika al-yawm illa shirka billahi ta'ala, na haitakikani dhambi yoyote kumpata yeye katika siku hii isipokuwa labda dhambi ya kumshirikisha Mungu.